Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Karibisha tena katika somo zuri sana la umuhimu wa kuwaombea watumishi wa Mungu wa waandaa kanisa. Na tuliona umuhimu wa kuombea watumishi wa Mungu. Afya ya mtumishi wa Mungu kwako ndiyo afya yenu. Bora wa kocha katika maisha ya timu ndio bora wenyewe wa timu yenyewe. Lakini ni mpambanaji wa malango ya kuzimu kwenye maisha yako. Nimeona watu wengi katika Biblia ambao walikuwa wameandikiwa kufa, malango ya kuzimu liwatafuta, lakini watumishi wa Mungu walikata rufaa kwa ajili yao, wakaishi tena. Fikiri kama hakuna mtu wa Mungu, Mungu amemtuma kwako mtumishi wa Mungu, maisha yangu yangekuwaje? Maisha yako yangekuwaje leo? Mimi nasema kwangu niko hivi nilivyo leo kwa sababu ya wazazi wangu wa kiroho na wale watu ambao Mungu aliwainua maishani mwangu nisaidia. Ni watu wa muhimu sana kwangu, siwezi kuwasahau maisha yangu yote. Sasa tuliangalia namna ya kuombea, si tu kuomba lakini namna ya kuombea. Tulisema ombea ongezeko la watumishi, nisisitiza sana hilo. Ombea neema za Mungu ziongezeke kwao, nguvu za Mungu. Ombea wawe na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ombea neema ya Mungu, wawe wasikivu kwa Mungu, wapate muda wa kukaa na Mungu. Lakini pia kumbuka, uhitaji tu kushikana, kutumia mkono mmoja kumsaidia baba yako wa kiroho. Unahitaji kutumia mikono yote miwili kama watu wa Nehemia. Watu wa Nehemia wakati wa ujenzi wa ukuta pamoja na baba yao wa kiroho, Biblia anasema kwa mkono mmoja walishika silaha, mkono wa pili walikuwa wakifanya kazi. Mikono miwili utamshika nayo baba yako wa kiroho. Moja ni wa maombi na mkono wa pili ni wa pesa zako. Maana kuna watu katika ufalme wa Mungu wameletwa na Mungu tu kwenye utumishi, kwenye huduma, na Mungu anaweka wito wa kutoa. Na kama Mungu amekupa wito wa kutoa, toa. Toa. Ndio utabarikiwa hivyo. Hakuna ufalme ambao unaenda bila pesa. Na leo nataka tuongelee jambo la tano na namna ya kuombea waandaa kanisa au watumishi wa Mungu. Jambo la tano, ombea ulinzi kwa watumishi wa Mungu. Yohana 17 ule mstari wa Yohana sura ya 17 mstari wa 15, Biblia inasema, mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Unaona? Yesu anasema aombi kwamba wanafunzi watumishi watolewe ulimwenguni au kanisa liondolewe ulimwenguni, lakini anasema nawaomba walindwe. Sasa Yesu alijua vita vilivyoko duniani. Biblia inasema dunia hii Mungu wake ni shetani na utawala wake, kwa sababu Adamu alimpa shetani dunia hii. Yesu alijua hayo. Na Yesu hasemi siombei waondolewe, anasema anaomba ili walindwe. Kati ya watu ambao wana vita vikubwa maishani mwao ni watumishi wa Mungu. Kwa miaka zaidi ya 26, 27 nimekuwa katika utumishi, najua haya nayoongea. Kama si vita viko kwenye familia, kwa ndoa, ikihama inakuja kwa watoto, ikihama inakuja kanisani, ikihama inakuja kwa jamii. Ni watu ambao kuzimu inang'ata meno kwa ajili yao, sababu wanaingilia vita ambavyo si vya kwao. Ya mtumishi anapoombea mashetani yako wewe, na wengine mmeenda kuwaleta wenyewe kwa ridhaa yenu wenyewe, mkatoa sadaka kwa ukoo, mkajiunganisha nayo. Sasa mambo yakiwa magumu akiwageuka, ndio mnakujaga huko kwa watumishi. Sasa watumishi wanafanya kazi ya kuingilia vita ambavyo sio vya kwao, ni vya kwako, unajua. Kwa atapigana, fikiri anapigana na madhabahu za kwao mwenyewe na mashetani ambaye pengine kule alikotoka naye, kama Gideon alivyoambiwa arudi ashughulikie mashetani ya ukoo wake na za baba yake, lakini baada ashughulikie na mashetani ya ukoo wako. Nafikiri mko wangapi hapo mnapoombewa? Kuna hataki nyingi sana watumishi wa Mungu wanapata na watu wanabaki tu wakilalamika, lakini ni kwa sababu pia walinzi waliokuwa wakimzingira kumwombea ni wachache. Kwa hiyo ombea ulinzi wa Mungu. Ombea ulinzi wa Mungu kwa afya zao. Ombea ulinzi wa Mungu kwa watoto wao. Ombea ndoa yake. Adui akimpata huyo amewamaliza. Biblia anasema mchungaji akipigwa kundi haliwezi kuwa salama. Sasa kundi li ninyi mwe salama, lazima unaelewa. Hata unaona rais wa nchi vile anavyolindwa, vile anavyosaidiwa, vile anavyowatetewa, vile alivyo na watu wamemzunguka, wanahakikisha mpaka wanajua nguo anavaa leo, chakula anakula, kesho inakuaje, haendi popote, wanamzingira. Mbona ninyi mnamwacha askari wenu, kamanda wenu peke yake? Hapo ndo kanisa linafeli kabisa. Simama na mzazi wako wa kiroho. Simama na wazazi wako wa kiroho. Wapende. Acha wivu juu yao. Na watu wana wivu sana juu ya watumishi. Wewe ufanye kwa faida yako, unafanya kwa faida yako. Rais wa nchi anapolindwa si kwa faida yake, kwa faida ya nchi. Kiongozi wa nchi akikamatwa, akiathirika, akidhurika, nchi haina ulinzi. Wewe ni geti, ni lango la nchi. Sasa inakuwaje sisi tunakosa akili ya kiroho kabisa kufahamu mambo haya kwamba yanapaswa yaweje? Omba. Jambo la sita, omba. Jambo la sita, omba Mungu afungue milango ili aweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ombea Mungu, fungua milango kwa baba yangu ili aweze kuwafikia wengi. Mbona wewe ulifikiwa? Unajua mpaka umefikiwa kuna watu walimsaidia mpaka akakukuta wewe. Yaani wewe kama unaishi kwenye huduma, unaishi juu ya damu za watu, unakalia viti damu za watu. Kama ni paa la kanisa, unaishi ndani ya damu za watu. Huyo mtumishi kuna watu walimsapoti wakamsukuma kwa maombi, kwa sadaka zao, mpaka wamekukuta wewe. Kwa nini usimsukume kutoka hapa alipo awafikie wengi? Kwa nini usimuombee asiende kwenye radio? Kwa nini usimsupport ahubiri kwenye radio? Kwa nini usimsupport akaenda kwenye television? Kwa nini usimsupport akafanya mikutano mikubwa? Kwa nini hizo fedha mnakusanya, mnajenga manyumba, kuna siku mtaziacha ndugu zangu. Mbinguni imeweka nini? Biblia inasema tuweke hazina mbinguni, tupate wadau, wawekezaji katika ufalme wa Mungu. Na acha uchoyo na kusema mimi nikipata hela nyingi, anza na hiyo kidogo. Unajua huwezi kuwa mtoaji mzuri kabla hujaanza kujifunza kutoa kile kidogo ulicho nacho. Yao na watu waongo sana. Oh, mimi nikipata hela nyingi ndio nitatoa. Oh, umeshindwa hata kutoa vocha ya 500, 1000. Umeshindwa kununua hata soksi ya mtumba, umeshindwa hata kununua kilo moja ya mchele, umeshindwa hata kupeleka sabuni, umeshindwa hata maji kidogo tu, hata chupa ya Kilimanjaro maji. Wewe hata ukipata mamilioni ya pesa, usidanganye watu, huwezi fanya. Uaminifu huanza na kidogo. Mama yule mjana kusubiria awe na nyingi, alitoa kile cha mwisho alichokuwa nacho. Nataka niwatie moyo, Mungu awabariki watu ambao mnasimama na watumishi wa Mungu kwa maombi na kwa mali zenu. Hizo sadaka zitawakumbuka siku moja ya taabu yenu kama ilivyo msaidia Dorcas. Nami nakuombea Mungu akukumbuke siku ya leo kupitia sadaka zako, kupitia utoaji wako. Mungu akukumbuke na akutende mema katika jina la Yesu. Usiache kunifuatilia, utabarikiwa na Bwana. Amen.
Moyo wangu usilie tena,